E bana, hii hapa ni comment ya kwanza kabisa. Huyu anasema kwamba ilikuwaje Diamond Platnumz anamwacha Tanasha Donna, lakini pia kuna comment ya pili ambayo sasa hii comment ya pili kidogo imeleta utata, lakini pia imeibua ugomvi mkubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Comment hii hapa inasema maneno yafuatayo, inasema Diamond Platnumz amemaliza kula pizza moja kwa moja ameenda kumalizia Bumunda, kwamba hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz amedate na Tanasha Donna ambaye ndo pizza, lakini pia sasa hivi ana date na Zuchu ambaye ni Bumunda. Sasa hapa kuna ugomvi kati ya timu Zuchu pamoja na timu Tanasha Donna. Kuna watu wengi sana hawajapenda kauli hii ya shabiki. Namna moja au nyingine ni kama wamemtusi Zuchu kwamba hana muonekano mzuri na pengine hafai kuwa na Diamond Platnumz, lakini hadi sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana kabisa kwamba licha ya Zuchu kuwa ni mwanamke wa kawaida kwa jinsi ambavyo watu wengi wanasema, lakini Diamond Platnumz amempenda Zuchu kwa jinsi alivyo, kwa sababu pengine Diamond Platnumz anapendelea vitu natural, na unajua kabisa kwamba Zuchu hajajichubua, hajajiongeza shape, hajafanya lolote. Lakini kwa Tanasha Donna kwa sasa hivi kila kukicha watu wengi wanasema kwamba anafanya operation ili tu aweze kujibadilisha. Na hivi karibuni kuna story moja ambayo ilikuwa ikiongelewa sana kwamba Tanasha Donna amefanyiwa upasuaji wa mdomo ili aweze kuwa na lips nzuri zaidi. Lakini pia hii si mara ya kwanza. Kuna kipindi ambacho Tanasha Donna amefanyiwa surgery ili tu aweze kuwa na umbile kubwa na umbile zuri. Unajua Tanasha Donna wa sasa hivi ni tofauti kabisa na Tanasha Donna wa 2019. Kipindi kile Tanasha Donna alikuwa na umbo fulani la kawaida, alikuwa yuko flat nyuma na vitu kama hivyo, lakini baadaye Tanasha Donna baada ya kuongelewa na watu wengi sana Instagram kwamba ana umbo flat na vitu kama hivyo, basi Tanasha Donna moja kwa moja akaamua akafanyiwa surgery. Sasa watu wengi wanasema hauwezi ukamfananisha mtu yuko natural na mtu ambaye amefanyiwa surgery mbalimbali ili tu kuweza kubadilisha muonekano wake, na ukasema kwamba mtu aliyefanyiwa surgery ni mzuri zaidi. Na hapo hapo pia kuna baadhi ya watu wanasema hapana, Tanasha Donna kabla hata hajafanyiwa surgery yoyote bado alikuwa ni mzuri zaidi ya Zuchu. Hivyo kuna ugomvi mbalimbali ambao umeibuka hapa chini kwenye comments, timu Tanasha Donna lakini pia timu Zuchu wameanza kugombana hapa chini ya comment kwenye picha ya Tanasha Donna. Hizi ni picha mpya ambazo Tanasha Donna ameposti siku ya jana, na kila mmoja anaongelea picha hizi kwa namna ambavyo Tanasha Donna amependeza, lakini watu wanashangazwa sana kwamba msanii Diamond Platnumz ilikuwaje hadi akajisahau kabisa na kumwacha mrembo kama huyu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz atakaa maisha yake yote hawezi kuwa katika mahusiano na mwanamke kama huyu hapa Tanasha Donna kwa namna alivyo mzuri na vitu kama hivyo. Anyway, hapo chini basi utaniandikia comment yako na utaniambia unahisi kweli kwenye swala la pizza na Bumunda jambo hili limekaaje? Unahisi kweli Tanasha Donna anastahili kuitwa pizza na Zuchu anastahili kuitwa Bumunda? Jambo hili kwako limekaaje? Tukutane wote. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakia siku njema.